Mume wako ni kama waume wengine. Wewe kutaka kumgeuza, kutaka kumfanyaje, wafanya tabu ambazo haziwezekani. Nini? Mume wako ni kama waume wengine, lahu hasanatuhu wa sayiati, mumeo ana mema yake na kama mwanadamu pia ana mabaya yake.
Mm.
Walahu uyubuhu, ana aibu zake, wa fadhailuhu, na mazuri yake. Hakosi, si mabaya yote, si mazuri yote, yuko.
Mm.
Sisi ni ummatan wasata, twakaa katikati hapo. Kullu mnu adama khata, ni confirmation ya Uislamu.
Mm.
Mtume ndiye alisema habari hii, kuna mwanadamu anakosea. Tenda vizuri.
Mm.
Kwa hivi usitake kumpandisha kujiona kwamba yeye hawa mahasidi tu hawa, wakwambia tu umewekewa chapati, chapati za nini?
Mhm.
Mahasidi tu hawa, wakuona tu mume wangu namna ulivyo smart, na hana usmart wote, shekhe ni wewe.
Mm.
Kwa hivyo fa innaka takunin, utakuwa wewe kad wada'ti qadamaik ala tariqi alhayati alusariya, wewe utakapoweza kutambua kwamba mume wako aweza kuwa na mazuri yake, tumia mazuri yake, wasayiati, samehe mabaya yake, jaribu kwa njia zako taatuf, ile uhuruma wako waweza kuliondoa moja moja, yape time, yataondoka.
Mm.
Sasa ukiweza hivyo, utakuwa wewe umeweka miguu yako katika njia njema ya kifamili iliyotulia na iliyofaulu. Bibi huyu asema
Mm.
ya kwamba hawili, mwanamke mwenzangu, hawili, jaribu sana, antaksabihi, muwini mume wako, awe mshauri wako, awe mwenzako, awe rafiki yako, awe lako, awe chako, awe vyovyote, lakini la antughayirihi, usimbadilishe ukamtoa katika uume akabakia kuwa mpuzi laghai, kila pahali adaiwa kwa sababu yako.
Mm. Mm.
Hakuja deni hii yangia hii, viatu vyako tu, hivyo vyako tu, vyako tu. Jaribu kumuwini mumeo awe wako, manake hizi deni unazomsukuma nazo, hizi dhiki unazo, ikiwa kwako atajifanya yuwacheka, nenda kamwangalia akishika kichwa hivyo kufikiria ulipomweka. Hana uso kwa watu, matembezi yake amekuwa kwa fulani hawezi kwenda kwa sababu alichukua hajarudisha, kwa fulani hawezi kwenda, alifanya hajafanya, alikuwa, itakuwa umemweka katika hewa. La tughayirihi, usimbadilishe. Huyu ndiye mume alikuja kuposa hivi alivyo, Mwenyezi Mungu akakutilie nyumbani hivi alivyo. Jaribu kuangalia balance katika mazuri yake, tumia katika mabaya yake, msaidie kuyaondoa.
Mm.
Atbii sayiata alhasanata tamhuha, utakapofanya mazuri, kumfundisha kwa utaratibu, kumuonesha wewe si mzigo kwake, tutakachopata tutakula, tutakachopata tutavaa, kwa utaratibu, si kwamba basi muangamie katika dhiki, la, lakini mwende kwa busara mambo yendavyo.
Mm. Mm.
Usitoke nje kwenda kutembea, kila ulichokiona wajanung'unika hapa, hamna viti, nyi hamna TV, nyi hamna sitting room ya maana, nyi hamna.
Mm.
Sasa mfanyeje? Mi bado ni katika mkopo wa kulipa mahari yako, sijaweza kumaliza deni za watu na hivi na hivi na hivi. Sasa umeosha, akwambia tafanya hayo sijali. Umemfanya abadilika tu, amekuwa mrongo, amekuwa mlaghai, amekuwa. Kisha siku ya kesi utakuja sema kazi yake kulaghai tu, kufanya hivi, wewe ndio unanipeleka katika mambo yote haya. Mwanamke ni kiguzo kikubwa. Mwenyezi Mungu ndiye aliyesema nawapa wake wa kuwatuliza. Ukijiona huwezi kumtuliza mtu, chelewa kuolewa au usiolewe hata.
Mm.
Tuelewane vizuri.
Ukijiona uko katika kipande hicho, taratibu taratibu kuwa katika matatizo.